Mr. Matiang'i. Aha. Tumbo kubwa, kichwa kubwa, akili kidogo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Yaani huyo ni Oscar Sudi ambaye anaweza kutusi pale Matiang'i. Hey. Na juzijuzi wamekuwa wakizungumza kuhusu vijana wanatumia mawords mbaya, na yeye kama kiongozi MP ambaye ni msaidizi mkubwa sana wa William Samoei Ruto, ukitaka ni mshauri mkubwa, anatumia maneno kama yale dhidi ya Matiang'i. So ni kumaanisha kuna jambo ambalo wameona ya kwamba ndani ya Matiang'i limeweza kuchipuka na kuweza kuleta ushawishi mkubwa sana upande wa upinzani ama against William Samoei Ruto. Nataka tuangalie zile video na tuangalie mchachamko ama msisimuko wa watu walivyoweza mpokea pale Matiang'i, na ni jambo ambalo limefanya kwamba William Samoei Ruto na kambi yake kuweza kutetemeka tukielekea 2027. Wacha tuangalie hizi video.
Abantu baminto moigwete Nyasaye nomuya otoire ng'a twarorire iga twachire iga kubaakera mbuya mono ase amasobaino naende vile mlisimama na sisi wakati wote. Igo nacha iga rero ase eng'encho goetera abarai baseito gusiga nainwe mwensi abanto baminto mwabere mokombori ng'a otagocha ogenda okwane na abande orore buna tokoba bosio. Mwanchire nkwane na abande, nimekubali niongee na wengine kutoka pande zote za Kenya. Tuende kutoka hapa tuende Rift Valley, tuende Central Province, tuende Eastern kule Ukambani, Wameru, tuende pande ile yetu ya Coast Province, tuende Western pia tuongee, na hata ndugu zetu wale wote tuko nao hapa Nyanza tuongee sisi wote. Kwa niwe.
Hapa haya, wale mnapiga hizo tarumbeta, mtasikiza kidogo kwa sababu watu ni wengi. Hapa tuko na waheshimiwa wengi sana, wengi sana, na nitapeana kwa Mheshimiwa Kibagendi aweze kuwatambulisha. Senators wetu wawili wote wako pamoja na sisi. Gavana wa Nyamira tuko na yeye hapa, na wabunge wetu wote wako hapa. Kwa hivyo wale mko na mic, tafadhali mtapeana kwa Mheshimiwa Kibagendi. Hii mic iende pale mara moja, na nitakuwa wafupi kwa sababu tunataka kumsikiza nani? Tunataka kusikiza nani?
Mambo Asango Nyabuyoma. Hobe! J Mambo Asango Nyabuyoma. Hobe babo Mheshimiwa Matiang'i. Eyachiregete yakuleranire ng'aigwachete. Ekwagarira abantu bamino mbarikorara. Ekwagarire ng'a Mount Kenya mpaka yanyegeire. Ekenya engima yategokire nayo kona gokwanwa. Aye babo tare gocha abantu bachandekire bobe. Etwarosire kona gwako pari etabwati amache. Aye baba Bakenya barosire komenyera oborimo. Aye baba. Ah. Kwandire igana kigosengo kora. Aye baba Bakenya baitabire. Echaini siyonzinga yaitabire. Enincho tinya Bakenya mariga. Etwarasire komenyero oborimo. Kiregeta kunaye yaitabire. Enoboria Kalonzo Musyoka. Omo muromo.
Slow down. What I'm going to say is important. Today morning, I saw somebody telling us that our president to be doesn't have money, doesn't have capacity. The Kisii community is a small tribe. Munakubali hivyo? Munakubali hivyo? Tigamba ebye bantu bamo nyama yakorereki, bantu bamo nyama ya chire lino tobwaterane omwa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.